Maana ya nguvu moja haijawahi kuwa tofauti. Ni Simba mwenye hasira kali anaianza safari ya mafanikio kwa kishindo kwenye uwanja Benjamin Mkapa. Na hawa ndio wawakilishi bora zaidi kwa sasa kwenye michuano ya CAF kutoka Afrika Mashariki na Kati. Wameiteka nchi kwa muda wakifanya jambo lao leo. Ni Simba Day kwa Mkapa, tuko live. Mchezo wa mwisho umeanza. Mohamed Ouattara anaitenga ndefu kwa Pape Ousmane Sakho, anaiachia kwa kisigino mbele ya Moses Phiri MP, anampunguza wa kwanza, amekubali, anatishia kupiga wapinzani wamelala yo, anampa Augustine Okrah, winga wa mwendo, anajitangulizia mbele zaidi, wote kila pass kwa Triple C, anamrambisha mchanga mlinzi wa mwisho, anaikev Chama. Ukipona kwa Phiri, Sakho, Chama, Banda, Okrah, nenda kapike sadaka, litakufa jitu msimu ujao.
Bana, Simba Sports Club imeendelea kufanya sajili nzito baada ya kuanza na wachezaji wa ndani na hatimaye wakaibuka kwa wachezaji ambao wanacheza sakata la kutokea nje ya mipaka ya Tanzania. Mwanzoni walianza na Moses Phiri ambaye anatoka Zambia, wakaja kwa wazawa, baadaye wamekwenda nje. Leo Simba Sports imemtangaza rasmi Mohamed Ouattara Kitasa, beki wa kati, kuwa mchezaji wake rasmi sasa kuelekea msimu mpya wa mashindano. Sasa baada ya Ouattara kuweza kutangazwa kuwa beki mpya huyo wa Simba, anajiunga rasmi na Simba. Hapa ni naye Gharib Mzinga, mtangazaji na mchambuzi wa soka ambaye amebobea katika soka la bara la nyumbani Afrika. Tuzungumze naye, tumtazame wana Simba muweze kumfahamu na wadau wa michezo kwa ujumla. Mohamed Ouattara ni beki wa aina gani na Simba inakwenda kunufaika vipi kuwa na beki wa kariba yake? Mimi ni mwamuzi wa kati Albert Mringo, yuko nyuma ya kamera, na hii ni Mpenja TV inayopewa nguvu kubwa kabisa na K4S Security, mabingwa masuala ya ulinzi. Watafute Instagram kama K4S Security. Tunao pia Mapembe Lokago, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Mapembe Lokago bwana, huyu ni mfalme wa bahari. Tunao vile vile Johnson Traders, Johnson Traders ambao wenyewe ni wauzaji wa vifaa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum na vingine vingi. Wanapatikana Buguruni, Chama, Dar es Salaam. Wanatoa nafasi kwa wateja kuwekeza kidogo kidogo. Ndani ya miezi mitatu ukikamilisha jambo lako, basi unachukua mzigo na usafiri unapewa bure kabisa. Gharib Mzinga,
Naam, vipi Oscar?
salamu alaikum sheikh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Khairi.
Alhamdulillah, nashukuru.
Kwanza ulivyosikia baada ya kuona taarifa ya Mohamed Ouattara, Simba imepata beki ambaye ilikuwa inamhitaji.
Of course wamepata mchezaji wa kaliba yao, yani kaliba ya Simba, kwa sababu Simba sasa hivi ni miongoni mwa klabu kubwa barani Afrika. Kwa ndani ni miaka mingi tangu inaanzishwa, lakini kwa Afrika miaka hivi karibuni inaonekana kufanya vizuri zaidi. Of course huko nyuma alishafanya vizuri, lakini miaka hii ya karibuni inafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo wamepata mchezaji ambaye ana wasifu unaoendana na daraja lao la ubora kwa sasa, yani ile daraja lao la kufanya vizuri kwenye mechi za kimataifa, kufika kwenye hatua ambazo ni hatua za mbali, na aina ya mlinzi ambaye amemchukua ambaye tayari alishawahi kufika kwenye hatua kama hizi mara kadhaa. Unaona daraja ambalo linafanana. Ukiangalia wasifu wake pia unaonesha kwamba yupo kwenye kikosi cha Simba, beki na club vina sawili. Yeah.
Watu wengi wanatamani kuwa na mlinzi ambaye kwenye soka la kisasa kama timu inacheza inaanzia chini na kadhalika. Yeye sifa yake yuko vipi? Ni mtu ambaye yuko huru na mpira ama mpira ukija unarudi ulikotoka? Yaani sifa zake za kiuchezaji hasa zikoje?
Hii kurudi na kutoka hii ndio. Oscar
Hiyo mtu amepewa back pass, ngoma inarudi ilikotoka.
wanaitwa wavunja kuni. Mohamed Ouattara, mimi ujue sijamuona sana kiasi kwamba cha kumuelezea ile tactically, lakini nimemwona kwenye mechi mbili tu. Nilimwona kwenye mechi ya ligi ya mabingwa, zote ligi ya mabingwa. Moja ilikuwa dhidi ya Ahly, moja ilikuwa dhidi ya Mamelodi Sundowns. Lakini unajua unapoangalia mpira sometimes unaweza kuangalia mpira tu ile overview, yani kwa ujumla wake mpira, lakini usidili na mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo mimi sikutengeneza concentration kubwa sana kwake, kwa maana kwamba namfuatilia Mohamed Ouattara, hapana. Alikuwa anaangalia mpira tu ile kwa ujumla, lakini a bit kwa namna ambavyo nimemuona ni mlinzi mzuri.
Mlinzi mzuri sana, alikuwa yuko comfortable kwenye kuanzisha mashambulizi. Of course Hilal wanaanza mashambulizi nyuma kwenye safu yao ya ulinzi. Daraja la wachezaji ambao wako nao wanaanza kwenye safu ya ulinzi na yeye yupo comfortable kwenye hilo eneo. Ana uwezo wa kupiga mipira mirefu, passing accurate ndio ubora wake pengine ni zaidi. Confidence yake ni kubwa sana ambayo yuko nayo. Kwa hiyo ni mlinzi ambaye anafanana ile comfortability anafanana kidogo na Serge Pascal Wawa. Sijui labda ni Ivorian defenders kwa sababu wote ni wa Ivory Coast labda, lakini yuko comfortable. Unajua miaka hivi karibuni hapa Tanzania mlinzi ambaye alikuwa yuko comfortable sana na mpira huwezi kumtetemesha ni Serge Pascal Wawa. Kwa hiyo Mohamed Ouattara naye ana zile tabia za kuwa comfortable na mpira. Ni mlinzi ambaye anaweza kufanya tackling, mlinzi ambaye anaweza kupiga pasi vizuri. Mimi kwenye pasi hapa ndo naweza nikawa shahidi mkubwa. Pasi zake zinafika sana. Sasa walinzi wengi wanakuwa wanaoga kwenye kupiga pasi. Yaani hapa kuna striker mpinzani, hapa kuna mpinzani, kupitisha pasi hapa kufika kwa mpinzani kwa mwenzie inakuwa ngumu. Hiyo story iko tofauti kwa Mohamed Ouattara. Anaweza kufanya hiyo business. So kwangu mimi ni mlinzi mzuri, mlinzi ambaye anaweza akaiongoza timu vizuri, na kwenye kikosi cha Hilal kwenye safu yao ya ulinzi alikuwa anatumika kama field marshal, yani mlinzi kiongozi nyuma kwenye safu ya ulinzi. Sasa kwenye kikosi cha Simba pengine walikuwa na lack aina hii ya mlinzi baada ya Serge Pascal Wawa kuondoka. Of course Henock Inonga Baka ana hiyo kaliba ya uongozi. Joash Onyango hana kaliba ya uongozi wala Kennedy Wilson hana hiyo kaliba. So unapopata beki ambaye yuko vizuri vocal, yani anaweza akaongea vizuri sana, akasisitiza vizuri safu yake ya ulinzi namna ya kujishape na kuwapanga vizuri. After all huyu ni last defender, center half, anaweza akawapanga vizuri walinzi, naamini anaenda kuongeza kitu katika ile safu ya ulinzi ya Simba.
Wamesajiliwa wachezaji wengi kwenye maeneo ya washambuliaji ya timu pinzani. Young Africans wana kina Azizi Ki, wana kina Kambole, wana kina Bernard Morrison, kina Edinho huko Azam wameshushwa, kina Kipre Junior. Unadhani ongezeko lake linakwenda kuwapa njaa aina ya washambuliaji hawa kina Aziz Ki?
Of course watapata wakati mgumu, ila yote kwa yote, unajua sometimes mazingira yanategemea. Mazingira yanategemea. Yani anaweza kaja hapa alafu game isimkubali. Hiyo napenda sana kusisitiza. Ingawaje tuna tendency ya mpira wetu wa Tanzania, walinzi wengi kutoka West Africa wana perform vizuri. Wengi sana kutoka West Africa wanafanya vizuri, wachache sana ambao wanakuwa hawaingii moja kwa moja. Hapo tulikuwa na yule Bosu Young African pale, yule ni Mtogo ya alikuwa anafanya vizuri sana.
Yeah.
Yahaya Mohamed,
Yakub.
Yakubu Mohamed Azam FC amefanya vizuri, Daniel Amoah amefanya vizuri, Serge Pascal Wawa Azam Simba amefanya vizuri. Kwa hiyo walinzi wengi kutoka Afrika Magharibi na mpira wa nyumbani unafanana. Sasa kama ungekuwa na hizi timu kama zingekuwa zinaangalia hii trendi, nafikiri ungekuwa wanaenda huko kwamba backline kuna tendency ya walinzi kufanya vizuri kutoka Afrika Magharibi. Unajua walinzi wa kule wako tough sana, sababu wengi ni nature tu ya miili yao ni magiant, kwa hiyo wako tough. So kama unawachukua na wote ambao nimewataja hapa, hamna mlinzi ambaye ni weak hapo. Wote ambao nimetaja hapa.
Juma hivyo.
Yes, ni walinzi ambao hata huyu Ivan Mbala. Ivan Mbala, bad luck, sorry, huyu atokee West Africa. Anatokea Unifac hapa Afrika ya Kati, sababu Kameruni kwa Afrika ya Kati ndo anakotokea, lakini bado ndo kaliba ile ile ya wachezaji ambao wako tough.
Au jiografia ni kama tu ukanda ule ule.
Yes, kama wanaingiliana sababu Kameruni inapakana na Nigeria na Nigeria ndo inaanza West Africa. Sasa kwenye mazingira hayo unaona hata huyu na yeye kwa kuwa kuna hii trend ya wachezaji kufanya vizuri, huenda na yeye akaingia kwenye hiyo pot ya kufanya vizuri. Kwa hiyo percentages za kufanikiwa unaziweka kubwa kuliko kufeli, na ukiacha tu wasifu wake wasifu wa kimuonekano wa kufeli au la, nenda kwenye wasifu wake wa career ya kiuchezaji. Huyu amecheza kwenye klabu kubwa Afrika. Unapozungumzia Wydad Casablanca unazungumzia timu zenye hadhi ya nyota 5 barani Afrika. Amecheza tena, amecheza kwenye kikosi cha kwanza. Alikuwa nakumbuka anacheza na Yasin Rebah yule ambaye alikuwa mlinzi veteran. Kuna mlinzi fulani hivi ambaye alikuwa wanacheza pacha. Hata mwaka 2017 katika ligi ya mabingwa Afrika 2017 wanacheza na Ahali, yani Wydad Casablanca na Ahali, 1-1 Cairo, 1-0 Casablanca. Huyu alicheza game ya Cairo, ile game ya 1-1 alicheza. Game ya pili akacheza una mlinzi mmoja anaitwa Atoch.
Jina la kwanza nimemsahau yule. Alikuwa anacheza, ndo alicheza kwenye game ya pili. Game ya kwanza alicheza Mohamed Ouattara. Sasa ni mlinzi ambaye Wydad wameenda nadi kwenye finali amecheza, na alikuwa anacheza mechi nyingi za Wydad mpaka baadaye alipoondoka. Toa wasifu wa Wydad, nenda kwenye wasifu wa Hilal. Amecheza Al Hilal na hizo zote ni klabu kubwa. Yaani Wydad Casablanca, Al Hilal ni klabu kubwa mbele ya Simba. Sio? Unachukua mchezaji kutoka katika klabu kubwa kwenye ukanda wako. Yaani ukizungumzia mafanikio ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, unaizungumzia Al Hilal ya Sudan. Ndio timu yenye mafanikio makubwa zaidi kuliko nyingine yoyote Afrika Mashariki. Sawa? Hii inatoa defender wake ambaye ni regular starter kwenye kikosi cha kwanza cha Hilal, anakuja kujiunga kwenye timu yako. Ndio hiyo level ya Simba ambayo naizungumzia kwamba Simba wamefikia katika level kubwa ya kuchukua mchezaji ambaye ametoka kwenye klabu kubwa ya Afrika Mashariki, sio wamemleta pale. Na hata tulipata tetesi pia za Sako kutakiwa na Hilal. Maanake Hilal wanafanya biashara na Simba sasa, kwa sababu kwenye daraja moja, kwa sababu Simba naye amemiti ile daraja ya Hilal kwa miaka hivi karibuni. Timu ambazo zinatoka Afrika Mashariki na Kati ambazo at least zinatuonesha kwenye Champions League, kwenye Confederation au kwenye CAF competition kwa ujumla wake ni Simba, ni Hilal, Ebit au Al Merrikh ndio wanatuonesha. Lakini KCCA Uganda mara moja tu aliingiaga group stage hapa miaka 2018 hapa. Waliingia group stage wakatoka, basi wamechunguliwa wamerudi. Hamna timu nyingine Uganda miaka hivi karibuni imeingia group stage. Kenya hakuna. Sio? Ukienda sijui Rwanda, Burundi hakuna. Yaani unapata moja tuliwahi kutokea sijui Rayon Sport. Mwaka fulani iliingia kombe la shirikisho hapa na Yanga kipindi kile. Iliingia kanusa ikarudi, lakini Simba ndo anatuwakilisha vizuri zaidi kwa maana na consistency hapa. Kwa hiyo Simba ameingia kwenye hii poti ya Hilal, poti ya Merrikh, klabu kubwa zinazowakilisha vizuri ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Mchezaji wao anajiunga na Simba kwa maana ya Hilal. Mchezaji anaenda kujiunga na Simba. Kwa hiyo unaona ni biashara nzuri. Mchezaji ambaye tayari ameshacheza kwenye hizo level za mbali za Afrika, maanake amecheza hadi finali na amebeba kombe, yani ana medali manake. Amebeba kombe mwaka 2017. Huyu ni mwongoza njia mzuri. Simba wanahitaji aina hii ya wachezaji, wachezaji ambao tayari kwenye level ya nyumbani wameshafanikiwa, wameshacheza Champions League, wameshacheza klabu kubwa, wana experience ya kutosha, anakuja ku add value. Na huyu wala sio mkubwa kwamba ameshamaliza muda wake anakuja hapa, hapana. Ni mchezaji mdogo, miaka ya 90. Sio? Maanake yupo kwenye 20 plus. Ni mchezaji mdogo ambaye bado ana room kubwa ya kuisaidia Simba na kuipeleka sehemu nyingine. So kwangu mimi ni usajili mzuri wameufanya.
Mimi nakushukuru sana Gharib Mzinga.
Asante sana.
Naam, huyo ni Gharib Mzinga, mtangazaji na mchambuzi bora kabisa wa soka la Afrika, tukisema naye hapa kuhusiana na usajili wa Mohamed Ouattara ambao Simba wametangaza rasmi. E bana, kumbuka tunao vile vile Robi Sports ya wauzaji wa viatu bora vya aina zote kama raba, viatu vya ofisini. Wenyewe wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Msimbazi, jirani na Big Boni Sheli. Vile vile tunao Vunja Bei, wauzaji na wasambazaji rasmi wa jezi za Polisi Tanzania, Tanzania Prisons pamoja na Simba Sports. Msimu huu ukiwa unaelekea msimu mpya ukiwa unaelekea kuanza, basi Vunja Bei wako jikoni wanapika zile jezi kwa ajili ya kukusogezea. Kwa hiyo ukipita pale utakutana na bidhaa zao zenye punguzo la bei, mambo yanakuwa yako vizuri kabisa. E bana, tunao vile vile Ndambo UPVC and Glass ambao hawa ni wauzaji wa bidhaa za UPVC, lakini vile vile watengenezaji wa madirisha na milango ya aluminium. Wenyewe wanapatikana Goba njia 4 Dar es Salaam. Kwa hiyo ukiwaona Ndambo bwana, ukihitaji madirisha, milango ile ya aluminium, basi jambo lako linakuwa limekaa vema kabisa. Mimi ni mwamuzi wa kati, naitwa Oscar Nixon Nkembo. Nimezungumza na Gharib Mzinga, chuma hiki kutoka Azam TV, lakini nyuma ya kamera hapo ni Albert Mringo. Mwamba huyu bwana Josen Trader. Niko naye hapa na jambo limekaa vizuri. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Mwaka huu ukishindwa kuitwa mama au baba mwenye nyumba, umejitakia wewe mwenyewe. Embu fikiria tu, Josen Traders tuna kibubu na tunapokea malipo kwa miezi mitatu kupitia akaunti yetu ya benki. Baada ya hapo, unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri kwa Dar es Salaam ni bure, na kwa mikoani kampuni tutakuchangia nauli. Ushinde wewe tu. Tunapatikana Buguruni mkabala na stendi ya daladala ya Buguruni Chama. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.